Na nataka niwaambie wale wanaosema kwamba DCP ni chama cha ukabila, waseme kama Parseina ametoka Murang'a wapi? Watuambie kama Hezron Obaga ametoka Nyeri wapi? Watuambie kama huyo Ole Kamwaro ametoka Kirinyaga wapi? Watuambie deputy party leader yule Senator Malala, watuambie ametoka Nyandarua wapi? Watu waache madharau bwana. DCP is a national party. Mpaka tunawaria anaitwa Mohamed Ole Ogle, na wote ni viongozi, ni watu kutoka kote nchini Kenya. Kwa hivyo hiki ni chama cha nchi nzima. Mimi sina mengi ila kusema kwamba sisi kuendelea tunataka rais ambaye hatapingana na numbers. Tumeambiwa na Economic Survey kwamba Kenya's economy is growing at a slower pace than last year. Yeye anapinga. Anasema tumepata mahindi gunia milioni 67, lakini Kenya National Bureau of Statistics wanasema it's only 45 million bags. Lakini waziri wake anasema ati yule alikuwa amesema gunia ya kilo 90, hakusema ya kilo 50. Tunaaibika kama Wakenya kuona rais mwenye uongo namna hii. Huyu jamaa Seki tulikuwa naye Education Committee na anapenda Kajiado tena sana sana. Na huyu jamaa akikuwa gavana, mimi nawaambia namjua. Saa hii tuko naye Labor Committee na ni mchapakazi. Huyu jamaa akipata kiti cha Kajiado, najua Kajiado mtafurahia. Kwa hivyo sina mengi. Kanchory amesema nataka kuja awe ni seneta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na sisi tukichaguliwa utakuja tufachape kazi chini ya DCP. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Muongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.
Mpigieni makofi huyo seneta wa Murang'a huyo. Harambee! Mimi nimesimama hapa, mimi ni seneta wa Kiambu. Naitwa Karungo wa Thang'wa. Yule kijana yule. Tukisema lazima tunafikisha. Si mambo ndio hayo? Nimefurahi sana Your Excellency kufika hapa Kajiado. Sababu hii Kajiado si mara ya kwanza tukiongozwa na Senator Seki. Wakati nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya housing, tulikuwa hapa Kisaju, tukakuwa kwingine tukitetea watu wapewe haki yao ya ardhi, na tunaendelea kuwatetea. Mimi hapa Your Excellency, vile nimeona watu wa Maa wakiongea, haswa wa mama, hapa ndio nimejua kumbe hawa watu ni marafiki wako zaidi hata labda vile marafiki huko nao mlima. Sisi unajua tukiongea tunakuita Your Excellency, His Excellency. Mi nimeona mama amekuja, sijasikia vile amesema, nimesikia tu akisema Gachagua. Nikikaa kidogo Gachagua. Sijui amesema nini, lakini nakubaliana na yeye. Si tumekubaliana na yeye? Unajua leo tumesikia huyu mtu anaitwa Kasongo amekaa chini ati sababu leo ni ile siku ambayo hata sijasikia mtu yeyote hapa akiwaambia Happy Labor Day, sababu hakuna kitu ya kufurahia. Kuna kitu ya kufurahia? Hii hata hatusemi ni Labor Day, lakini ile kitu imenifurahisha sana, Kasongo amebakisha one Labor Day akwende nyumbani. Ikifika hiyo Labor Day ingine ako wapi? Anaenda nyumbani. Na ndio tuna declare, na tuna declare hapa tukiwa Masailand, going forward, zile holidays za nchi zimebaki, tumebadilisha jina, zitakuwa zikiitwa Happy One Term Day. Si mambo ndio hayo? Si leo ni Happy One Term Day because we have labored enough. Ile madaraka inakuja, tutasema ni Happy One Term Day ndio tupate madaraka. Ile inakuja Mashujaa Day, tutasema ni Happy One Term Day ndio tupate ushujaa. Ndio huyu jamaa kwende nyumbani, aende asiende? Aende asiende? Na unajua mimi Sababu nilikuwa mwandishi wa habari, nimesikia jamaa amemaliza kule Vihiga, amemaliza haraka mikutano yake, akasikia Riggy G ako kwa Wamasai. Sasa amesema awekewe YouTube ati aone Riggy G akiwa Wamasai, ati atasema nini. Na sababu anaona YouTube na anaona kamera yake ndio hii. Mimi nataka tu point hii kamera, tuongee na hii Kasongo. Tutapoint yeye hivi. Nataka uangalie kamera, waambie wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe tunakupeleka nyumbani hivi karibuni. Tunakupeleka nyumbani. Umenyanyasa sisi. Na sisi tunakuuliza tukisimama hapa kwa Masai, wewe ukishindwa, wewe kama haupendi mtu unamtoa kwa ofisi. Wewe ukichoshwa na mtu unamtoa kwa ofisi. Ulimtoa Gachagua, ukamtoa Seneta Orwoba, ukatoa Muturi. Sisi tumetoka na wewe, hata sisi kubali tukutoe, kubali tukutoe, tukupeleke nyumbani. Simama ndio hayo. Wamasai mmenena. Na unajua Masai akisema amesema. Simama ndio hayo. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo. Sisi tungetaka kuambia mwenyekiti wetu Parseina, sisi tunakuheshimu na asanti sana kwa kutuleta nyumbani. Na huyu muungwana mumshikilie. Wakati walisema ati tutoe Rigathi Gachagua kwa kiti, huyu alisimama akasema hapana, hawezi peleka yeye nyumbani. Na ndio maana tuko hapa. Kama yeye anashikilia watu ya mlima, si hata sisi watu wa mlima tushikilie yeye? Kwa hivyo wale watu wa mlima wako huku Kajiado na kila mahali, sisi tunasema vile alishikilia Gachagua, pia tushikilie Ole Seki. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante. Sasa, Your Excellency, tuko na kijana shupavu.